Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, leo tena ndugu yangu hapo tupo katika mti huu ambao wa pilipili kichaa. Kama ushawahi kusikia kuna pilipili ambazo zinaitwa pilipili kichaa, basi ndio tupo katika mmea huu hapa. Huu mmea kwa kweli leo tumekusudia kuzungumza, ni katika orodha ya mimea ambayo ni midogo, inawezekana ikawa inadhereulika kwa baadhi ya watu kutokana na udogo wake, lakini ni mmea ambao una maajabu mengi, una siri nyingi, tena kubwa kweli kweli. Nikikwambia kubwa kweli kweli, kuwa na mimi katika darasa hii ya leo ambao nakusudia kueleza maajabu ya mti wa pilipili kichaa. Pilipili ziko nyingi, lakini leo tutazungumzia pilipili kichaa. Hebu ziangalie vizuri hizi pilipili, kwa maana pilipili kama unavyoziona kuna hizi ambazo bado hazijakuwa nyekundu, na kuna hizi ambazo rangi yake ni nyekundu, lakini pia vile vile kuna haya matawi ya katikati, lakini pia ukiangalia kuna mzizi wake hapo chini ukiuchimba. Huu ni mti ambao unaitwa pilipili kichaa. Sasa huu pilipili kichaa ni mti ambao una mambo mengi sana. Sasa leo niko sambamba na wewe ili uweze kujua vizuri na uweze kupata vitu vingi na uweze kuona maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoweka katika mmea huo wa pilipili kichaa. Ndugu yangu, ulishawahi kujiuliza ni kwa nini wazee wameuita mti huu pilipili kichaa na wengine wanauita alqisas, kisaso hako? Kwa nini mmea huu unaitwa majina ya namna hiyo? Huu mmea ni katika mimea ambayo ya hatari sana, una faida nyingi, lakini madhara yake hatuyataji kwa sababu wachawi nao vile vile huwa muda mwingine wanaweza wakatumia katika mambo yao mabaya. Hatuendi huko. Sasa hapa leo tunapokwenda kuelezana faida za mti huu wa pilipili na namna ya kuweza kumuumbua mchawi na namna ya kuweza kumdhibiti mchawi na namna ya kuweza wachawi waione nyumba yako kuwa ni moto, na pia vile vile pamoja na faida za namna mbalimbali. Ndugu yangu, mti huu wa pilipili kichaa ni mti ambao moja katika faida zake unaua uchawi unavyouona. Ni mti ambao pia vile vile unategua matego ya kila namna. Kama umetegwa kichawi, umefanyiwa matego ya namna mbalimbali, miguu sijui inavimba, basi moja katika miti ambayo inasaidia ni mti huu unaouona hapa ambao ni wa pilipili kichaa. Ukiutazama vizuri, hizi unazoona nyekundu nyekundu ndio pilipili zenyewe. Kuna ambazo pia hazijaiva, rangi zake ni kama za kijani kijani, lakini ndio mti ambao tunaokusudia kwa siku ya leo. Yawezekana sasa huko ulipo wewe mna jina lenu, kwa hiyo ukitazama vizuri hapo utasema kwa jina lenu unaitwaje ndugu yangu. Lakini mti huo wa pilipili kichaa ni mti ambao pia vile vile unasaidia kuzuia majini wachafu, kuondosha majini wachafu inasaidia. Na pia vile vile mti huo unavyouona unasaidia kumzuia mchawi asiweze kuingia ndani, huo mti wa pilipili kichaa. Lakini pia hii inasaidia kama unataka kusikilizwa na kuheshimika na kupata kazi. Unatamani wewe usikilizwe, ukiongea neno lisikike, au uheshimike au upate kazi, pia vile vile unaweza ukatumia pilipili kichaa. Lakini pia hii mti unasaidia kuzuia mchawi asiingie ndani, lakini vile vile inasaidia kumdhibiti mume aliyekuwa bakhili, aliyeitelekeza familia yake. Leo kuna baadhi ya wanaume wanakimbia wanaitelekeza familia zao. Kwa hivyo hii nao pia vile vile itasaidia sana kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia hii inasaidia wale wenye matatizo ya kuparalyze, unaweza kutumia ikakusaidia mti huo. Lakini pia vile vile unasaidia kuzuia kopera. Kama unafanya biashara pesa hauioni, unafanya biashara ukiuza baadaye unapiga mahesabu, mahesabu unaona hayaeleweki, basi ndugu yangu tumia mti huu wa pilipili kichaa. Sasa mti huu wa pilipili kichaa ni katika miti ambayo yenye mambo mengi sana. Ndugu yangu, kama unataka kusikilizwa na kuheshimika na kupata kazi kwa namna moja ama nyingine, chukua hii pilipili kichaa. Baada ya kuichukua pilipili kichaa, Chukua na unga wa mti mmoja unaitwa mchekea, kisha chukua na chumvi ya mawe. Mchanganyiko huo ni mzuri sana ukiutumia. Lakini pia kama unataka mchawi asiweze kuingia ndani, ziko njia nyingi, ziko njia nyingi. Sasa hivi nakuelekeza njia hii, baadaye sehemu ya pili nitakuelekeza njia nyingine. Njia mojawapo kuzuia mchawi asiingie ndani, chukua mzizi wa pilipili kichaa, chukua na mzizi wa komamanga pamoja na mzizi wa ndimu. Hiyo mizizi mitatu unatengeneza pigi, unafunga vizuri, sawa. Utakapoweka, kama umeweka katika